Bana, mbele yangu ya kamera nipo na Salum Mnolela, miongoni mwa wachambuzi ambao wamekuja kwa kasi kubwa sana mwaka 2025 na hatimaye tunakwenda kufunga mwaka 2025. Basi sisi kama wanahabari na waandishi tunapaswa kujivunia kutoka kwake. Amekuwa ni mtu mstaarabu sana na kuhabarisha watu na kuwapa chakula cha kiuchambuzi. Mimi naitwa Ernest Singano, karibu sana tuzungumze naye Mnolela. Mambo ni mengi sana, usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara ni kama umepamba moto. Yanga na Singida kuna ni uko, lakini Simba aanza na benchi la ufundi Steve Barker na Selemani Matola, ni kicheko tu huko Msimbazi. Upo vizuri Mnolela?
Ah, safi ndugu yangu kabisa.
Mambo yanasonga na mwaka tunaufunga 2025.
Ah, kabisa kabisa kabisa.
Miongoni mwa sifa nyingi umekuja kwa kasi sana mwaka, pengine ni mwaka pia ambao hautausahau sababu first of all ulikuwa ni kwanza ni kama mwaka wako wa kwanza, lakini pia umekuja kwa kasi sana.
Bwana.
Siri ni nini?
Mwaka wa kwanza kwenye kituo changu kipya, eneo langu la kazi jipya la EFM, lakini kwenye game tupo kitambo tu.
Lakini hapa ndipo watu wengi wameanza kukufahamu.
Hapa ndio mara mwaka wa kwanza EFM.
Pengine siri ni nini?
Kupambana tu, kupambana, kujituma na kufuatilia vitu na the way ambavyo unaviripoti. Hiyo ndo siri, lakini ukiwa ujitumi, upambani, unaripoti tu, lazima utaona kazi haifai, kazi ngumu.
Bana, tuanze na hili. Singida na Young Africans mara kadhaa walizungumzwa kama wao ni familia. Na haswa hii inakuaga pale kwenye kupeana wachezaji imekuwa ni rahisi sana. Tumeona kwenye kocha haswa Hamdi Miloud imetokea hivyo, na taarifa zinaeleza pia kuhusiana na hili dirisha dogo la usajili waliofeli Yanga kwenda Singida Black Stars ni wachezaji gani hao na hapa imekaaje?
Kwanza cha kwanza Singida Black Stars inabidi watupe majibu sisi washabiki wa mpira na wao make wanatuombaga sisi kimataifa tuwape watu tuwape support na nini, kwamba je, wapo kwenye ligi kuu ya Tanzania kuja kuwa tuseme kuja kuwa tuoneke lugha gani, yani wale backup ya Young Africa au wamekuja kushindana?
Sahi.
Kama wamekuja kwa ajili ya kuwa backup wa Young Africa, tujue kabisa, kwa sababu hii inaanzia kwenye mechi wakikutana wanazocheza na watu kila siku wanalalamika, lakini haichukuliwi serious. Sasa hivi pia kwenye hizi sajili tunaona the way ambavyo wanafanya kuhusu wachezaji sometimes na makocha. Sasa issue ambayo inastua sasa hivi ni hizi habari zinazosemekana kwamba na wana wachezaji wao Damaro pamoja na Emmanuel Keyekeh wanatakiwa waende Young Africa, alafu Yanga wawape Balla Conte na Dumbia.
Sahi.
Sasa kinachotushangaza hapa sisi wadau wa mpira, Yanga wachezaji wanaowapa ni wachezaji ambao wamefeli kule, wanataka kuwatoa ili waingize watu kwenye maeneo yao.
Sahi.
Wanatafutia wapi? Kwa sababu watu wakiwakazia watusia wote tuwataki Yanga wale watabaki nao. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga wanatafuta msaada nani wawashikie wale wachezaji wao. Kwa hiyo wale Singida wamekuwa msaada, tupeni sisi tuwashikie ili muingize watu. Alafu wao Singida wanachukua wachezaji wa maana ambao wanategemewa kwenye timu yao, wanawapa Young Africa. Wao wanapewa ma reject kule ambao huku wamefeli. Sasa hapa mimi ndio ninapojiuliza, hawa Singida si wanashiriki ligi, wapo nani shirikisho, wapo Mapinduzi, yote ni makombe ambao wanataka kufanya vizuri.
Ya shirikisho.
Sasa unavyokuwa unawapa silaha yako mpinzani wako ambaye Yanga utaenda kukutana naye ligi, utaenda kukutana naye Mapinduzi pia. Halafu yeye anakupa mareject yake wewe. Yaani hii timu ipo serious kweli? Yaani ipo kwa ajili ya kushindana kwenye ligi au ipo kwa ajili ya kutufanya sisi kiini macho tu, kumbe wao wenyewe wanataka iwe timu B ya Yanga.
Sahi.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama imeamua kuwa timu B ya Yanga, watuambie kwamba bwana, sisi ni timu B ya Young Africa, sisi tutaelewa. Kwa sababu hiki tunachozungumza, unajua tunakichukulia mzaa mzaa tu, lakini madhara yake baadaye ni makubwa mno.
Sahi.
Unajua hii ndio inapelekea hivi hivi kutoka hapa mwisho wa siku hadi kwenye mambo ya upangaji wa matokeo inakuwaga hivi hivi.
Sahi.
Unajua ligi ya Nigeria ilikuwa moja ya ligi bora kabisa, lakini ilikufa kwa ajili ya masuala kama haya, na baadaye kaja upangaji wa matokeo, ligi ilikufa kabisa mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Sasa haiwezekani kuwe kuna timu ambayo yenyewe ipo kwa ajili ya kumnufaisha timu fulani, yani inakuwa kuna timu mbili ila ndani ya timu moja. Sasa kimpira kusema kweli fairness haipo, alafu hatuwezi tukapata ligi bora kwa staili ile ambayo Singida wanataka kutupelekea sisi. Sisi yani Singida ilibidi sasa hivi wanafatwa na Yanga, tunamtaka sijui Damaro sijui Keyekeh, toeni mpunga tufanyeni business.
Kwa kumnunua.
Kama Simba juzi walivyoenda kwa Gamondi wakawakazia vile, huyu hatumtoi, tuna malengo naye.
Sahihi.
Sasa ile ndo watu wanaona yes, kweli hao wapo serious. Sasa watu wanakuja tu wanawapa tushikieni ma reject wetu, tupeni wachezaji wenu, shikeni tu hao. Hatuwezi tukawa na ligi ya namna hiyo, na Singida kadri siku zinavyoenda hivi watazidi kupoteza watu ambao wanaweza pia wakawa wanawafuatilia na kuwaombea mema pia hata huko kwenye kimataifa.
Sawa, Mohamed Doumbia lakini pia Musa Balakonte ni wachezaji ambao walikuja kwa kusemwa sana kwamba waliteki headline na wakateki attention hasa kwenye vyombo vya habari. Ndio amekuwa haya ama umzaniaye sie kumbe ndiye.
Uzuri mimi Balakonte tangu anakuja tu kuna interview yangu nilifanya FM hapo, nikasema huyu ni mchezaji wa kawaida ambaye mimi namuona, na nilisema kwamba ni uzuri nimemuona akicheza. Ni mchezaji ambaye staili yake ya uchezaji nikaweka wazi unaipata kwa wachezaji wengi tu wazawa, kwa sababu Balakonte katika kitu kikubwa ambacho hana ni ufundi, utaalamu, ni kiungo tu ana mgumu mgumu. Kwa hiyo niliona kabisa ni sajili ya kawaida kwangu, na nikasema ni sajili ambayo naona hii itakuwa tu ni ya ligi kimataifa, haiwezi ikawa hivyo. Lakini nafikiri Yanga wenyewe walikuwa na jicho zuri la kwao, wakaona kwamba ni mchezaji anayewafaa yeye na huyo Doumbia ambaye umemtaja. Lakini sometime hapa naweza nikawaelewa Young Africa, wakati mwingine usajili ni kama unacheza kamari.
Sahihi.
Yani unaweza ukawa matarajio yako yakawa makubwa alafu yasiwe makubwa, kwa sababu hata mimi siku ya kwanza namuona Doumbia katika moja ya watu ambao nilikiri kichuma, mimi pia mmoja wapo, ndo watu wakatoa majina tofauti tofauti, mara AI mara sijui nini, kila mtu alitoa jina lake.
Sahihi.
Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda Doumbia akawa anazidi kutuvua nguo sisi washabiki zake.
Na ni kweli Doumbia amemvua ama amedhalilisha na amemvua nguo, si ndio?
Ametuzalilisha kweli sisi tuliomsifia. Umeelewa? Lakini mimi AI sikumuita, nilisema tu fundi anajua mpira na nini.
Lakini amemvua nguo.
Ametuvua nguo sisi tuliokuwa tunamshabikia. Unajua ukicheza eneo analocheza Doumbia namba 10 wa kisasa, yani hizi pasi hizi pass open space game hizi cheza, lakini watu sasa hivi wanataka una deliver kitu gani?
Sahihi.
Wanataka waone unatoa pasi za magoli unafunga. Yani fanya unavyofanya, ila ukicheza position hiyo lazima ufanye hivyo vitu viwili ndio utakuwa bora zaidi. Sasa Doumbia hivyo kwake imekuwa mtihani. Sasa ubaya pia anatafunwa na kivuli cha huyo mtu ambaye alikuwa anacheza eneo hilo. Stephane Aziz Ki, yeye alikuwa ni mtu ambaye anafunga pia ana assist. Sasa maana yake ukija wewe kuja kucheza hilo eneo wanatarajia basi kama katika hivyo viwili fanya hata kimoja. Lakini ukishindwa kufanya vyote watu watakuleti katika level ya kawaida. Lakini hakuwa mchezaji mbaya, nafikiri mazingira pia yalikuwa labda amemkataa. Sometimes mchezaji mazingira yanaweza yakakukataa. Hebu muache aende Singida akajiulize kwanza, inawezekana akajiuliza akarudishwa kwenye timu akarudi sawa sawa, ila mpaka sasa tunavyoongea Doumbia na Musa Balakonte wamewavua nguo watu wao walikuwa na waamini ambao walikuwa wanaona hawa ni wachezaji wazuri. Kusema kweli wamefeli mpaka hapa ambapo tumefikia, na mtu atakayesema hawajafeli twende tukaulize viongozi wa Yanga kwa nini wamewaacha.
Sawa, ukiachana na hao wawili pengine ni majina gani mengine ambayo yanahusishwa kuondoka Young Africans?
Nimesikia pia Celestine kuwa na yeye anaweza akaendapo hapo pia Singida.
Singida.
Nimesikia Andre Boyeli na yeye anaweza akaondoka kupisha mshambuliaji mpya. Nimesikia kocha Young Africa kuna striker na Mwangola yule Aurelio
Sawa sawa. Ambaye alishinda juzi pia kwenye timu yake.
Kwa hiyo kocha anamhitaji, ni anamjua, kwa hiyo amemwambia Young Africa na anamhitaji yule aje kufanya naye kazi.
Sahihi.
Kwa hiyo katika Watu ambao wanataka kuwatoa kwa sababu kuwa na mastreka wa kigeni watatu alafu wengi wao ni kama mzigo tu, wanaona hakuna issue. Kwa hiyo nafikiri wao wanataka wamkate Boyeli wamwingize huyo striker mpya. Kwa hiyo ndio hizo sajili ambazo naona pia kuna kuingia pia tena kwa fullback Yao Kouassi anaingia kwenye timu. Ndio maana unaona watu lazima wakatwe ili watu waingie. Kwa hiyo Kwasi naye anaingia kwenye timu, nao striker kama hivyo Mwanengo na yeye wamemchukua anaingia. Kuna huyo Keyekeh, kuna Damalo nao wanaingia. Uzuri wa Keyekeh na Damalo hao tayari wana pasipoti ya Tanzania, ndo yale yale watu walisema wanatafutiwa pasipoti baadaye waende Yanga kama wachezaji raia wa Tanzania.
Sahihi.
Ndo yanatimia. Unajua situation ya Singida na Yanga sasa hivi nafika wakati mtu unaitabiri kabisa atakachokuja mbele.
Bwana, tumezungumza kwa upana sana kuhusiana na usajili ambao unamulikwa sana kwenye kikosi cha wananchi Young Africans na Salum Mnolela.